Karibu katika episodi ya 5, tunaendelea pale tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 4. Kumbuka kwamba mwanamama alikwenda kwa kiongozi wa malaika akimwambia kwamba aweze kumrejesha mume wake kazini, lakini alimwambia kwamba jamaa anastahili adhabu kwa kitendo cha kuweza kuingia jehanamu kwenda kumfuata ili kumwokoa. Sasa baada ya mwamba kutumikia adhabu yake mpaka ikafika ukomo, akawa amerudishwa kazini. Leo akawa amefurahi kweli kweli. Aisoma alipoweza kuona tukio hilo akamwambia jamaa kwamba utakapokuwa unaelekea huko duniani, naomba na mimi unipeleke ili niweze kukumbuka matukio yangu ya zamani. Mwamba akawa na noma kabisa, akaelekea na bidada duniani. Walipoweza kufika duniani akabaki anashangaa kuona kwamba ile ndoto aliyokuwa ameiota kana kwamba alikuwa anacheza, kuna nguo ya mtu ambayo imeprintiwa mchoro huo huo ambao unafanana na yeye. Tukirudi huku katika mbingu, bibi leo ana wasiwasi kweli kweli. Kumbe bana Yang He amejilemba mpaka amejilemba tena. Sasa akawa anamuuliza, wewe una shida gani? Kumbe bana Yang He ameweza kumpenda kiongozi mkuu wa malaika huku mbinguni. Yani ilikuwa ni tafrani, si mchezo. Bidada akajipeleka mapozi kama yote. Mfalme huyu akasema kwamba sasa bana mnanifanyia mambo gani haya jamani, mbona siwaelewi nyie binadamu bana, mna mambo gani huku? Lakini bidada akasema kwamba nakuuliza swali nijibu jibu moja tu. Je, uko single ama ulimtalaki mtu wako? Kiongozi wa malaika akakimbia kama alivyokimbia Yusufu ile zambi. Moja kwa moja bana bidada akawa anacheka akasema huu ni mwanzo mzuri, nitamchombaza huyu mtu mpaka atanikubalia. Mwanamama Hisuku siku ya leo bana akati anampokea mume wake akashangaa mume wake ametokea duniani akiwa yuko na bidada. Hawa tena wameanza kuelekea mpaka duniani pamoja jamani, yani mtaniua kwa pressure na uzee wangu. Lakini mwamba Rokohane akawa amemshika kichwa na kumwambia kwamba mbona ni kama unaumwa, yani hali yako imebadilika ghafla, lakini huu utakuwa ni uongo kwa sababu huku mbinguni bana hakunaga magonjwa. Sasa wewe unapitia nini bana, mbona mimi sikuelewi hata umenuna nuna tu. Lakini wakati wanaangalia TV hapo, chaneli mbalimbali kutokea huko mbinguni zinaendelea kuonesha vipindi mbalimbali, lakini siku ya leo kulikuwa na kesi inaonyeshwa ya watu ambao wameweza kutalakiana. Mwana mama akawa anatazama, kumbe inawezekana kutalakiana na mtu ambaye anakuzingua eti, akapata wazo. Mwamba ili kuua hii mada isiendelee kusikilizwa akasema, unajua mama yangu mimi yuko huko mbinguni, kama unapenda kuja kumuona niambie nikupeleke. Yaani huyu bibi moyo wake mwepesi sana, akawa anawaza huyu kijana huyu nianze tena kupelekwa kwa mama mkwe huyu, na akili zake nikiziangalia zilivyo mbili mbili huyu. Lakini basi tu akawa amekubali kwenda kumtazama mama mkwe, ni kijana afu yeye ndio mzee. Lakini walipoweza kukutana akajifanya kana kwamba hamjui kabisa mama mkwe wake. Basi mama mkwe akawa anauliza wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu baki tu, nilikuwa napita pita hii mitaa. Akasema hapana, sio kupita pita, mimi ufunguo nyumbani kwangu anao mtu mmoja tu ambaye nilimpatia mwanangu wa kiume. Sasa wewe umewezaje kuingia mpaka huko nyumbani kwangu? Baadaye kidogo, baada ya mwamba kuweza kurejea nyumbani, ndo akamtambulisha Isuku kama ndio mke wake. Mama mwenyewe akashangaa, sasa mke wako mbona ameingia katika hali ya uzee kiasi hicho? Yaani mpaka mimi hapa nimeingia katika hali ya ujana, lakini yeye ameingia na uzee. Jamani hatari kweli kweli hii. Angalia sasa nyumba ilivyo chafu kiasi hicho. Umeoa mzee mwanangu, na wewe unaangalia wake wa kuoa. Sasa umeoa mzee, nyumba hawezi hata kusafisha, na maana utakuwa unasafisha wewe au? Sasa kama tu mtu hana akili za kuingilia mbinguni kwamba anatakiwa aingie kama kijana akaingia na uzee ili aje kuwatesa watu huku, na wewe ukakubali tu kumuoa. Au mtu mwingine bana aliyekubali kuingia na uzee atafute wazee wenzake. Kwa kweli Isuku haya maneno yalimchoma sana. Yaani alijikuta amepata huzuni, akaanza kulalamika tu kwa mume wake kwamba haisema mama mkwe kwa kweli ndio maana sikutaka kuonana naye, namjua tabia yake, ni mtu wa malalamiko sana yani. Ukiachana na Hisuku ambaye wakati mwingi ana huzuni, Yang He huku kila wakati anatabasamu tu, anamtafuta huyu kiongozi wa malaika huku, anataka tu kuhakikisha kwamba yani huyu anakuwa naye katika mahusiano. Kiongozi wa malaika akiwa busy na shughuli zake akashangaa tu kabidada Yang He hako hapo kamekuja. Akamwambia wewe toka nje kidogo hapo, kuna shughuli niko nazifanya, lakini kakamsogelea kwa ujirani zaidi. Mzee akaanza kutetemeka. Mzee wa watu anateseka sana. Akaamua tu kufunga safari kuelekea katika ofisi ndogo, na kabidada kanaendelea kumfuata huko huko. Sasa katika huko ulimwengu wa kawaida wa kibinadamu mambo yanaenda hivi. Mwamba Lokjuni kama kawaida anakujaga kuchukua watu hapa na kuwapakia katika treni ile ya kuelekea kuzimu au mbinguni. Sasa katika siku ya leo bana alikuja na bidada Isoma kama kawaida yake. Na bidada Isoma alimuona mtoto mmoja mdogo, akawa anamtazama huyu mtoto. Alitamani kukakumbatia kaka katoto, lakini yeye ni kivuli tu, hawezi kumkumbatia mtu yeyote yule. Alihuzunika kweli kweli, na jamaa akawa anamfariji na kumwambia kwamba jipe moyo tu bana, wewe ulimwengu wako ni wa kule mbinguni, kule utawashika watu kadri unavyoweza, sio huku. Huku mbinguni tena bana, varangati linaendelea kweli kweli. Mama mkwe ameingia chumbani kwa mwanae yuko kumfanyia usafi. Sasa akaja huyu mkwe wake na kusema kwamba mama, hutakiwi kufanya jambo kama hilo. Akamwambia bana, mimi ni kijana, nina nguvu za kuweza kusafisha chumba cha mwanangu. Kwa hiyo wewe mzee bana huna nguvu, tulia kule sebleni. Kwanza na wasiwasi kabisa kwamba huenda mwanangu apatagi na haki ya ndoa. Kwa uzee huo unaweza ukafanya lolote wewe. Lakini pia alikuwa ameleta vyombo vya kutosha, vyakula vingi sana, akampa mama huyu kazi na kumwambia kwamba vyote vipange kwenye friji. Mwana mama akapanga kimoja baada ya kingine kumuonesha kwamba bado ana nguvu. Lakini pia akaanza kubadilisha kila kitu alichoweza kukikuta hapa ndani. Lakini pia mama mkwe akawa ameandaa chakula kimoja kitamu kweli kweli na kingi kiko hapo sebleni. Walipomaliza kujipatia msosi bana, vyombo vya kutosha. Sasa mwamba Lokjuni akataka kumsaidia mke wake kuosha vile vyombo, lakini mke mtu akawa anasema acha tu nitaosha mwenyewe bana. Lakini jamaa akaendelea kung'ang'aniza, acha nikusaidie, acha nikusaidie. Wakaendelea kugombana gombana hapa. Mwisho wa siku mama mkwe akaweza kuingia akasema kwamba sasa nyie bana mnagombanaje hivi? Ila mama mkwe akasema kwamba nataka Isuku siku ya kesho nisubirie, ndakuja nikuchukue nikupeleke sehemu fulani. Lakini mapema na alfajiri palipoweza kutimba, hata kutaka kumsubiria mama mkwe wake akawa anaelekea kanisani.
Kumbe alikuwa amekwenda kujifunza kupika vyakula vya kimbingu, vyakula vitamu kweli kweli, yani akaendelea kujifunza kwa sababu anataka kumfurahisha mume wake. Mama mkwe kama kawaida tena bana akawa ametimba katika nyumba ya huyu mwanamama Isoko. Sasa mwanamama Isoko alikuwa yupo, akasema huyu ameelekea wapi? Lakini bidada akasema hata mimi sielewi alikoelekea, lakini bila shaka atakuwa ameelekea kanisani. Sasa mimi nilikuwa nimemletea vifaa vyepesi, yeye anatumia vifaa vizito. Unajua huyu Isoko anaweza kaanza kuhisi kama mimi namchukia, kumbe mimi nampenda. Mimi jana nimebadilisha vyombo, yeye anaweza kahisi kana kwamba nimeona vyombo vyake ni vibaya. Nimembadilishia, nimemwekea vyombo vyepesi kwa sababu vyombo vizito havimfai kwa yeye mzee. Unajua mimi hata naanza kuona aibu hata kumtazama, japokuwa ni mkwe wangu, na naonaga hata aibu, naona kama vile yani ni mzee amenizidi hata umri. Lakini mama mkwe alisubiri mpaka nyakati za usiku, kumbe huko Isoko alikuwa amekaa huko kwa mchungaji mpaka nyakati za usiku, hakutaka kabisa kurudi nyumbani kwa wakati huo. Sasa mama mkwe anatoka anakutana na Mwamba Rock Junior akiwa anarejea akiwa na kale kabidada. Mama mkwe akasema kwamba huenda mimi ni kero sana kufika hapa nyumbani kwako, ndio maana Isoko mpaka dakika hii hajaweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo nakuahidi kwamba sitorudi tena katika nyumba yako, lakini namshukuru kwa sababu aliweza kukulea kwa kipindi cha muda mrefu sana kule duniani, ila mimi nampenda, mwambie. Lakini kwa kuwa mwanangu umekubaliana kuishi na huyu bibi kizee, ni sawa tu, ni ndoa njema, ni mapenzi jamani, sema mapenzi upofu. Mimi kwa heri, kwa heri mwanangu. Mwanamama mishale ya saa 6 usiku ndo akawa anaingia ndani. Aisee, mwamba akawa amekasirika. Wewe ulikuwa wapi mpaka mida hii? Ulikuwa wapi? Hebu niambie. Kia Mungu, yani siamini kabisa. Nijua kwamba unavyonipenda mimi utampenda na mamangu. Unamtelekeza mamangu, anakaa mpaka saa 4 usiku anaondoka hapa peke yake, hata hujampikia. Siku ya leo katika ofisi ya kiongozi wa malaika alikuwa busy kweli kweli kuandika notes zake, lakini ghafla akawa anahisi kana kwamba kuna mtu anamvizia anataka kumuua. Kuja kugeuka nyuma anagundua bidada ya He kama kawaida yake anazidi kumvizia kimahaba. Tena akaloki mpaka mlango, anataka leo abakie na huyu mwamba peke yake humu ndani. Bidada akatongoza, imeshindikanika. Sasa akataka kuanza kutumia nguvu, anazidi kumshikilia shikilia mwamba. Jamaa akawa amemfanyia miujiza fulani hivi, bidada akawa ameganda, mwamba akaweza kutoropoka pale akaondoka nje. Kama kawaida, ziara za mwamba Rock John kuja duniani zimekuwa nyingi sana, na kila anapokuja anaambatana na bidada Soma. Lakini tena bidada Soma akamwona yule mtu ambaye amevaa shati ambayo inamuonesha yeye akiwa na dance. Ikabidi kumfuata huyu mtu, akawa anakumbuka kwamba huyu mtu amewahi kumsukuma kwa nguvu sana, alikuwa amevalia shati kama hili hili. Hasa huyu aliyekuwa amevaa hii shati ni mtu mwingine tofauti kabisa, lakini huwezi kuamini bidada ambaye ni Aisoma ni nafsi aliweza kumkaba mtu na kweli alikuwa amekabika. Mtu anapiga makelele, mwamba ikabidi aweze kumtoa bidada na kumwambia kwamba acha bana, na kama bidada Aisoma anaweza kumuua mtu basi atakuwa demon ama lishetani ambalo halitakuwa lina sehemu yoyote ya kuelekea, bali itapitiza moja kwa moja jehanamu. Sasa hii inazidi kumtilia shaka bidada kwamba huenda alikuwa ni mtu mbaya akiwa duniani. Na walipoweza kurudi mbinguni, mwamba akasema kwamba beki zako wewe, siku nyingine ukijaribu kupotea na kwenda kumkaba mtu mwingine, haki ya Mungu na kuapia kwamba sitokutafuta hata kidogo, yani ndakuacha huko huko elekee jehanamu. Hizi safari za mwamba na huyu bidada kuingia duniani zikazidi kumchanganya bibi mtu na kusema kwamba hivi nyie huko duniani mnataka kufanya nini? Mbona mimi sielewi kabisa. Mazonge yakawa mengi sana. Wewe bana unanipenda mimi, umpendi mama mkwe wangu. Mimi sikuulizi kwa habari ya mama mkwe, nakwambia wewe na huyo binti mnafanya nini? Basi bana ugomvi ukazidi kuwa mkubwa kweli kweli, huyu anatupa matusi, wanazidi kufokeana tu katika eneo hili. Lakini ilipoweza kufika kesho yake asubuhi, kulikuwa kuna minuniano inaendelea hapa ndani. Bidada Yang He akaweza kushtuka kwamba pana baridi kali sana hapa ndani. Kumbe hawa wawili walivyoweza kununiana wamesababisha hali ya baridi hapa ndani. Kila siku asubuhi mwamba anapoelekea kazini huwa anaandaliwa na mke wake, lakini pia kama amesahau kitu chochote kile mke wake anamkumbusha na kumkabidhi. Lakini siku ya leo Aisoma ndo akaweza kumkumbusha kwamba jamaa alikuwa amesahau saa ambayo inamsababisha yeye aweze kusafiri kuelekea duniani. Lakini wakati wako katika safari kuelekea duniani, bidada akaanza kumuuliza mwamba, hivi ni kwa nini niliweza kumkaba yule mtu na akajikuta mpaka ameweza kukabika? Jamaa akamwambia kwamba kwa sababu ulitumia hisia nyingi sana. Kama mzimu ukiwa na hisia zaidi unaweza kumkaba mtu na akakabika. Sasa bidada yeye baada ya kuambiwa haya, yeye akataka kwenda kujaribu tena atumie hisia nyingi ili aweze kumkaba mtu mwingine. Ni kama ni tabia yake hivi ukatili. Lakini huyu bidada Aisoma anaonekana kupenda sana watoto, lakini kuna mtoto mmoja alikuwa anataka kumsaidia namna ya kuokota hichi kitu, akawa anashindwa kuweza kukiokota. Akajaribu mara kadhaa hivi lakini alishindwa, lakini akajikuta tu ameweza kukishika kile kimdoli na kumpatia huyu mtoto. Kumbe mwamba Rock John alikuwa ameweza kumshika bega. Lakini huyu mtoto alipoweza tu kuipokea ile saa, huyu dada akajikuta anapata hisia fulani. Mwamba Rock John akasema kwamba ni kwa sababu ya hii saa ambayo iko katika mfuko wangu inaweza kusababisha wewe kuweza kumshika mtu yeyote duniani. Lakini bidada akajikuta analia tu baada ya kuweza kuyasikia haya maneno. Ni kama kuna kitu ambacho bidada anakikumbuka katika akili yake, ila haelewi hichi kitu anachokikumbuka ni kwa nini kinampa uchungu namna hii. Baadaye mwamba akaonyesha kumjali sana bidada, wakawa wamekutana na kaketi sehemu fulani hivi. Bidada akaanza kumuuliza jamaa kwamba ni kwa nini siku ile wakati nimepanda treni kulikuwa kuna abiria wengi sana, ila ukanionea huruma peke yangu na kuweza kunitoa ndani ya ile treni. Lakini mwamba Rock John akasema kwamba nilijikuta tu moyo wangu unaniambia kwamba niweze kukusaidia. Hii kitu ikamsababisha bidada ashtuke kwamba huenda huyu jamaa anampenda. Ni kweli ni kwamba hata bidada Isoma naye amejikuta tuko na hisia fulani zinazaliwa kwa huyu mwamba. Ukisikia kimbembe, basi hapa ndo kimbembe kinakwenda kuanza, na wote tunajua namna gani bibi alivyo na uchungu na penzi lake, lakini namna ambavyo ana wivu na hii ndoa yake aliyoipambania kwa kipindi kirefu akiwa duniani. E bana, tukutane katika episode ya 6 ambayo itakwenda kutupa majibu. Karibuni sana, mimi naitwa DJ Paul. Hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.